Makala yetu ya leo siku ya Alhamis. Shirika la kimataifa la uhifadhi wa korongo limetoa tahadhari ya kudidimia kwa idadi ya korongo aina ya kijivu ambao wako katika hatari kubwa kwa sababu ya mabadiliko ya tabianchi na shughuli za binadamu. Shirika hilo limeonyesha kupungua kwa idadi ya korongo na kuitaka jamii kuchukua hatua madhubuti na za haraka za uhifadhi wake. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Korongo walio na nembo ya kofia ya kijivu, ndege maarufu nchini Kenya, wanakabiliwa na changamoto ya kudidimia. Kulingana na meneja wa shirika la kimataifa la uhifadhi wa korongo, Joseph Mwangi, idadi yao imepungua kutoka 36,000 mwaka wa 1986 hadi 10,000 pekee mwaka uliopita.
We have been seeing poisoning and persecution of the species because of the interaction with farmland and cropland. So there is perceived crop damage, and as a retaliatory, we've been encountering increasing poisoning and persecution.
Wakulima wanaoishi karibu na maeneo ya unyevu katika kaunti kama Nandi na Uasin Gishu wanafunzwa mbinu za kilimo endelevu, ikiwemo kupanda chakula cha mifugo, kupanda miti asilia na kufuga nyuki ili kupata kipato mbadala.
Where farmers are going into wetland, viewing them as wastelands and encroaching on that to increase the size of the land they are farming. And because of that, we have lost habitat for cranes breeding, and also we have lost habitat for where cranes can flock.
Kulingana na utafiti wa hivi karibuni, kaunti ya Uasin Gishu ina idadi kubwa zaidi ya korongo waliorekodiwa katika maeneo 78. Nyandarua inafuata na korongo 969, huku idadi nyingine zikipatikana katika kaunti za Nandi, Trans Nzoia na Laikipia.
Tutakwenda training tukafunzwa tutunze wetlands ndio korongo sasa sikue wengi, wetland ikuwe safe, ndio tuame sasa huku. Sasa after kuhama huku una realize unaweza kuwa na kitchen garden kidogo but inakuanga na mboga aina aina aina. Sasa hiyo ndio imeturudisha turudi sasa huku kwa kitchen garden, tusiende tena huko kuharibu wetlands. Tukiharibu wetlands tunaharibu everything.
Ili kuimarisha juhudi za uhifadhi, shirika hili limetoa pendekezo la kufanya utafiti wakati wa msimu wa mvua ili kubaini jozi la kuzaliana.
We are losing a lot of our wetlands because of erratic rainfall, clearing of water towers, and also draining for agriculture.
Zaidi ya hayo, mazoezi ya kuweka pete kwa korongo katika kaunti za Nandi, Trans Nzoia na Uasin Gishu yanasaidia watafiti kufuatilia mienendo na kuboresha data ya idadi yao. Programu za uhifadhi kama hizi zinaonyesha umuhimu wa kusawazisha shughuli za binadamu na uhifadhi wa mazingira.
Avocado. Sasa hii ni biashara, tunafanya biashara nao. Sasa tukiuza hiyo, si hakuna haja kuingia kwa ndani. Umepata nyasi nepia, super nepia, tunatumia tunalisha ng'ombe huko, hakuna ng'ombe ikuje huko ndani kwa sababu ya korongo. Hapo tumeona tuna benefit kwa hiyo.
Nimeshapanda hii avocado. Hii avocado nilipanda 27. Lakini ile ilivuna ni 5 because of sijaelewa vile inatengenezwa inde ikuje mpaka igrow. Lakini sasa kwa hii niko naye nimepata faida mingi. Kwa sasa nikivuna once navuna around 170 kilos na per kilo ni 100. Hiyo ni 17,000 na nivuna 3 times a year.
Lengo kuu kwa sasa ni kurejesha idadi ya korongo aina ya kofia ya kijivu na kuhakikisha wanadumu kwa vizazi vijavyo.
The farmer is benefiting, but how we are also benefiting. So we really need to see the pairs breeding more every year, because now we want, as I said, the juvenile population is very low. We want to see that recruitment into adulthood 100%.
Wito wa dharura hivi sasa ni kulinda maeneo ya chemichemi na kuunga mkono kilimo endelevu kama hatua muhimu ya kuhakikisha korongo aina ya kofia ya kijivu anabaki kuwa sehemu hai ya mfumo wetu wa ekolojia na urithi wetu kama taifa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.